Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. I hope you are also good wherever you are. Guys, mambo inaendelea kujifichua na venye inajifichua inatuacha na some question mark, na kama venye tulisema that Senior Dave si ati ameshikiliwa na gaidi moja, ako na magaidi wengi katikati. Hivyo ndivyo kuko na ndivyo kunajitokeza kukiwa, but we hope that hata katikati ya hiyo giza kubwa, Mungu akiwa bado kuna mwangaza. And so guys, kumepatikana mwenye aliweza kumsafirisha Senior Dave to Lamu. As I was going through the videos, nimepatana na jamaa kwa nini ya Steve, kwa channel ya Steve. Jamaa wakati amepatwa alikuwa na pretend kukuwa officer, na hivyo ndivyo tunapatana na fake officers. Amepatana na akina Steve na kwenda kusanitiziwa kwa simu. Kitu ya kwanza after wamefungua ile simu, kumepatikana picha ya Senior Dave na Senior Dave bila nguo. Kitu moja yenye imemake nikashtuka sana. Mi personally kwangu nimeshtuka na nikajiuliza mbona walikuwa wamemtoa nguo? Kwa nini walikuwa wanatoa Senior Dave nguo? Ni nini walikuwa wanataka? Unaona? So in that kwa hiyo nini pia kwa hiyo simu kumepatikana huyu jamaa ako akicommunicate na OCS na OCS anaambia jamaa, "Thank you so much kwa kazi yako, Senior Dave amefika." Hmm? Then after that Steve akamuuliza, kwani uko wapi? So OCS alikuwa anafikiria ana chat na gaidi mwenzake, anamuuliza kwani uko wapi? Anamwambia, oh, Senior Dave amefika Lamu. Hmm? And in the same same phone kumepatikana ONYACHA akichat pia na huyu gaidi. So guys, nikajiuliza, tunakumbuka ile siku the officers walienda kwa OCS. Tukiwa pale kwa OCS wakati walikuwa wameshika kale ka kijana, I think tuliona ONYACHA akireceive so many calls, so many calls. Na nikajiuliza hizi calls zote ana receive na hataki kuchukulia hapa, hizi calls ni za nini? But on my side ni sense ni lazima ikue labda ana communicate na OCS na sisi pande hii tunafikiria that ni kusaidia anasaidia. So huyu ONYACHA anaweza kuwa msaliti kama venye tu tulisema from the beginning, anaweza kuwa msaliti, anaweza wasaliti watu wa Senior Dave. So wakati hiyo kesi imepatikana ama hizo messages zimepatikana, hiyo ni kitu inafaa kutuonyesha direct. Pia ONYACHA si mtu straight, si mtu venye ati tunafikiria ati juu ameplani kutuambia ukweli. Labda hata yeye mwenyewe alikuwa anajua Senior Dave ako Lamu na angejaribu kusema, sababu anajua hata yeye kuna secret kidogo kidogo anaweza kuficha. So huyu amepatikana akiongea na ONYACHA na akiongea na OCS, walikuwa wanaongelelea nini na magaidi? So guys, gaidi ni gaidi, nyoka ni nyoka, hakuna venye nyoka itawahi change ikuwe lizard. Nyoka ni nyoka. ONYACHA hawezi change simply because ameshikwa hapa na akina Freddy. Ni lazima ajaribu kuapply kale kawerefu kadogo kadogo so that ataonekana yeye ni mzuri, lakini kumbe ni nyoka imevalia ngozi ya kondoo. Mm? Sababu jina lake kupatikana kwa huyu gaidi ama chati zake kupatikana kwa huyu gaidi na pia OCS, watu hata huwezi believe, watu hata huwezi amini. Mm? So huyu ndiye aliweza kusafirisha Senior Dave to Lamu. Mm? Wataenda hivyo, tutaenda hivyo, wataenda wakijulikana. By the time Senior Dave apatikane, by the time Senior Dave aweze kuokolewa, sababu najua Senior Dave ataokolewa, watakuwa wamefichuliwa wengi sana. Na Steve, mkipata magaidi kama hawa, huyu si mtu wa kukaa hapo mkikula story na yeye, sababu pia wengine wake wanaweza kuja, eh? Kama sasa huyo mmoja ametoroka tu mkikula story. Huyu ni mtu hata hafai kupelekwa ati mnapeleka police station, na tunawaaminia, tunajua nyinyi si watu wa police station, so do the necessary. Na hata huyo OCS, ningetaka OCS ashikwe na watu kama, my prayer ni OCS aangukie mikono ya akina Steve, ya akina Dangulo hao, lakini akiangukia kwa akina Freddy watampeleka tu police station. Na huyo ni mtu anafaa kumaliziwa guys, hata kama tuko na Mungu ndani yetu, kuna vitu zingine nazo Hatutaruhusu. If kama OCS ndiye ametesa Senior Dave hiyo mateso yote, akiongea hapo lugha hata unashindwa hata ni kumeza huwa anameza maneno ama ni aje. Hii ni umbaya ya aina gani mtu kukua nayo na kutesa mwenzake hivi? Hiyo kitu inatuumiza, but tunajua at the end of it all Senior Dave atapatikana. Na mimi nataka tu nione OCS akiangukia mikononi mwa watu after hii mateso yote, what will happen? Watafanya nini? Because I'm not expecting OCS apelekwe police station akafungwe. It either you shoot him, you finish him, tuachwe tena tukifuatilia kesi ingine. So guys, Mungu yuko na tuna hope that Mungu wetu atatenda. Wa kusafirisha Senior Dave amepatikana, na najua hatajitoa kwa mikono ya kina Steve. Nawapenda sana watu wangu. We continue praying for Senior Dave and telling God something about Senior, na tunajua that Mungu wetu atatenda sababu ni Mungu mwenye nguvu zote. Nawapenda sana. Bye, we meet to the next video.